At this hour. Now, residents of Gicoco area in Kiambu County are expressing concerns over what they term as increased theft in broad daylight. According to the residents, criminals have been breaking into houses during the day and stealing valuable goods. Further, they claim water pipes have been destroyed, affecting farm activities and causing acute water shortage. Traders also say they are forced to close their businesses as early as 6 p.m. owing to security concerns.
Jana nilipata nimekuja nimeibiwa stima, na to make the matter worse, wametoa waya zote za mita, wakaingia kwa nyumba, wakatoanisha ceiling, wakapanda juu, wakatoa waya zote, wiring yote ya nyumba, socket zote wakaharibu. Na kwa hii kijiji yetu tuko na some cases like 10. Tafadhali, tafadhali tena tunaomba tu watu wetu wa security. Security, askari wetu tuangalilieni security. Tuko na police post haitusaidii hapa kwetu kwa hii kijiji.
Hata mimi nakasirika Kiswahili mimi sielewi sana. Na hii tapu hasa sijui vile inaitwa, hii nasikianga tapu. Hii ya plastic hakuna demand. Hii ya kopa ndio iko na biashara nayo. Na mwenye kufungua ni watu wa plumber. Kwa ajili ile spana anafungua naye ni hii pipeline na uwezi ukasikia.
Juu sasa sisi tunajiuliza hii insecurity ikienda hivyo tutaenda aje? Juu hata kama unaenda kwa bafu unabeba funguo na unatoka ukiangalia side zote. Watu angalilie tu, tuitwe tu mkutano ya security ndio tujue the way forward.
So tungetaka kuuliza chief wa hii area yetu. Hapa area yetu pale Kihingo kuna post, kuna police post. Tungetaka kuona mkifanya kazi ndio watu wa Gicoco waridhike. Kesi ni kama 10 kwa sababu wamekuwa na